Tumia vitunguu swaumu vitatu kwa ajili ya kujikinga na uchawi au wabaya wako. Kuna kitu kimoja ambacho watu hawakitambui au watu hawakijui. Tunahitaji kuwa na elimu ya kiroho sana kuliko elimu ya mawazo mengine yasiyokusaidia, kwa sababu hiyo elimu ya kiroho itakufungulia mambo mengi usiyojua ama uliokuwa unayajua na baadaye ukayapuuzia. Muhimu ujue sana, tunahitaji wote kuwa na kinga. Tunahitaji wote kuwa na kinga kwenye ulimwengu wa kiroho. Haijalishi unatoka Ulaya, haijalishi unatoka Afrika Kusini, Afrika Mashariki, haijalishi unatoka Uganda, kokote ulipo, upo USA, upo London, upo UK, upo Tanzania, upo Kenya, haijalishi, wote tunatakiwa kuwa na kinga. Madamu usijidanganye. Oh, mimi natoka Ulaya, ukajigamba kuwa uchawi hauwezi kunifikia au wabaya wangu hawawezi kunifikia. Hapo ndipo unakosea. Kwa sababu huyo mtu unayemdhania hata kudhuru, huyo familia yako unayemdhania hata kudhuru, ndo wa kwanza atataka kudhuru, kwa sababu anajua hamna atakaye mshuku na lolote. Atakaye kudhuru ndo huyo kuliko waliokuzingira huko uliko. Kwa hiyo hata ukawa Ulaya bado haupo safe. Na leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kujikinga na mambo haya kupitia vitunguu swaumu vitatu. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Chukua vitunguu hivi swaumu. Chukua vitunguu hivi saumu vitatu. Chukua ndoo au beseni yako ya kuogea, karai. Na majina mengi mnayatumia. Kwa hiyo tumia chombo chako cha kuogea. Usitumie shawa, hamna. Weka maji kwenye chombo chako cha kuogea. Chukua vitunguu swaumu vitatu. Kabla hujavitumia ama kabla hujaviweka kwenye ile chombo chako cha kuogea, nenea maneno yote unayotaka kunena, yanene kwenye yale maji ukitia hivi vitunguu swaumu. Haina haja uvikatekate, hapana. Bambua maganda jinsi zangu zilivyo. Ukishamaliza kufanya hivi, zitumbukize nzima nzima. Ukishaziweka unanenea maneno yako binafsi unayotaka. Unasema najilinda, najikinga. Vyote unavyotaka ujikinge navyo, unavinena mle ndani vyote, bila kusahau hata kimoja. Na ukisahau pia bado vitakukinga kwa sababu ina nguvu kubwa sana. Ukishamaliza kunena, chukua yale maji, yaoge, yaoge. Na kumbuka haya maneno unayasema kulingana na imani yako. Wewe unaenda kanisani, wewe unakwenda msikitini, wewe unaabudu Mungu wako, hatuelewi, sawa, unaruhusiwa. Ukishamaliza yaoge. Ukishayaoga haimaanishi imefika mwisho. Fanya hivyo usiku au asubuhi, haina muda mwafaka, ni vile utakavyoamua wewe mwenyewe binafsi, na ufanye kwa siku 7. Amini. Najua saa zingine nikiwaambia mnanidharau au mnapita mbio kwenye video, mnataka kusaidika na hamtaki kujua maana yake ama jinsi ya kusaidika. Na wakati pia hii video mnaweza mkaishia kwa wengine wakajifundisha. So elewa, tumia ndani ya siku 7, utakuja kunishukuru. Kwenye video yangu ya awali nimewaeleza vitu vingi sana. Nimewaeleza vitu vingi sana. Kuna mtu yupo hapo, kazi yake ni kuteseka. Amekaa tu, anajiuliza maswali. Mbona mimi? Kwa nini sifanikiwi? Au pengine kwa nini mimi nafanya kazi ila siendelei kimaisha? Au pengine nimeendelea kimaisha lakini pesa yangu sioni maana. Pengine umetupiwa chuma ulete. Au kwa nini mimi nipo na kila kitu lakini sina furaha kwenye maisha yangu? Pengine naishi Ulaya lakini sioni furaha kabisa. Maisha ya mawazo, maisha ya mastress kila siku, na nina nyumba, nina gari, nina biashara Kenya, niko Ulaya, naishi maisha mazuri. Maisha mazuri sio pesa. Jamani, jikingeni alafu tutafute dawa ya nyota, ya kusafisha nyota, ya kuongeza nyota yako ing'ae zaidi, na vitu vingi ambavyo nyinyi hamvijui. Maanake usaidizi upo kwa kila kitu unachokihitaji. Oh, nahitaji dawa ya mapenzi.
Niliyempenda hanipendi tena. Dawa ipo, ila ni gharama. Nitafute kwenye namba hii. Ukiona mimi ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, kama nilivyoviongea vinakugusa mno, nitafute kwenye namba hii +254 705 846473, +254 705 846473. Natangaza tena, dawa ninazopeana kama mafuta ya karafuu kwa ajili ya nyota, ya macho mabaya, ya kukukinga na vitu vingine binafsi vinavyokusaidia havitoki chini ya 5,000. Na ili kunipigia mimi simu nitakusikiliza, ila usinijaribu imani, kwa sababu wapo wengi wanaohitaji kusaidika. Kama haupo tayari usinitafute, ila unaweza ukanitafuta kwa njia yoyote. Jamani, tusikubali kuteseka kila siku. Upo hapo umeuza kila kitu ili ubadilishe maisha, unafilisika. Umejitahidi, umefanya kila mbinu, familia wakupende, wanakuchukia. Sasa una maana gani tena? Kwa hiyo tubadilishe maisha yetu haraka upesi, bila kulazimishwa. Inatoka kwenye moyo, na kwanza weka imani kabla ya vyovyote, ama kabla ya kitu chochote, weka imani, kwa sababu imani ndio inakusaidia wewe kupona. Unapochanganya hii na imani unapona. Ila unapokosa imani alafu changanya na hii, wewe kweli unaweza kutumia dawa ambayo usijue inakusaidia nini? Itakuponya kweli? Unaumwa kichwa alafu unaogopa kunywa dawa ya kichwa, kwa unasema acha nichemshe limau tu kwa sababu limau ndo naijua ni rahisi kunywa, kwangu si chungu, nitapona. Hapana, hautapona, ndo utazidisha magonjwa. Kwa hiyo tubadilike na tujue jinsi ya kujitoa kwenye mambo haya. Uchawi upo, na kama umerogwa usizubae, kwa sababu maisha yako yatafungwa, familia yako, kizazi chako na kila mtu, na wewe utabaki umekufa tu, umeteseka mpaka mwisho, watoto wako watateseka wote, kizazi kipya kitazaliwa bado kitateseka. Nitafute